Be free. Ukitaka kupokea kwa Mungu, you must be free. Mwambie wenzako, you must be free.
You must be free.
Kama kuna hofu ndani, remove it. Kama kuna uoga ndani, remove it. Kama kuna hasira ndani, toa. Kama kuna kinyongo, toa. Kama kuna kizebwebwe, toa. I don't know kama unaeleweka na mtu hapo. Unless otherwise utakuwa umekuja kutembea kanisani. Remove fear. Hatred, remove it. Ondoa hivyo vitu. Be free. Free yourself. Free your heart. Weka moyo wako huru. Kwa sababu muujiza huwa haushuki kwenye kichwa, unashuka moyo. Biblia inasema Mungu anaangalia moyo. Haangalii ulivyovaa, haangalii unene wako, haangalii mbwembwe zako, haangalii kurukaruka zako, haangalii kuimba kwako, anauangalia moyo ulio free, moyo ulio free, moyo ulio mweupe, moyo ulio safi, moyo ambao una mazagazaga.
Yes. Yes. Amen. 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 Yes.
Mungu anauangalia.
Amen.
Anaangalia moyo. Kwa unapokuja kanisani na sio jifunze, weka moyo wako huru. Free your heart yourself. Hata kama una hela, free your heart. Hata kama kuna hali ngumu unapitia, free your heart. Hata kama kuna shida fulani, free your heart. Utaona hakuna siku utaingia ibadani utoke na hizo nguo zako uingie. Yes. Unakuja kwa Mungu afu utoke kama ulivyokuja kwa Mungu. Au unaingia kwa Mungu mbele za Bwana afu unatoka hivyo. Hakuna haja. Sema mwenzako hakuna haja.
Hakuna haja.
Moyo unatakiwa mweupe. Hakikisha hakuna mtu ambaye hakuna hukumu. Yaani ondoa hukumu kwenye hakuna hukumu. Yaani hakikisha hauhukumiwi ndani ya moyo wako. Sio unasema uko tu hapo. Unaona kurukura kila namna ondoa. Unanielewa ulivyo na wivu wewe kama kisemeko, unanielewa? Kuna wivu. Kuna wivu. Au ni mwage hapa wivu wako ulionao. Hivi unajua una wivu mbaya sana? Eh? Niseme? Eh? Hapana, unajibembeleza. Acha nikufichue wewe badala ya watu wengine huko kanisani. Nimekuhifadhi kama nilivyohifadhi wengine. Leo unaona nilivyovaa namna hii. Nimevaa kiprofetiki. I don't know kama kuna mtu amenielewa. Ni ngumu mpaka uwe revealed ujue, alafu upokee. Iko hivi. Hakuna namna ambayo unaweza kupokea kutoka kwa Mungu kama moyo wako ndani yako unahukumiwa. Kuhukumiwa maana yake nini? Maana yake kama kuna makorokoro ndani ya moyo wako. Sikiliza, ulitakiwa kuwa mtu mkubwa zaidi ya ulivyo leo, lakini haujawahi kukubali kutengeneza moyo wako. Mungu akitaka kumtumia mtu, huwa hatumii flesh, hatumii huu mwili, anautumia moyo. Na moyo ndio unaobebaga maelekezo. Moyo ndio unashushua, moyo ndio unashushuaga maelekezo. Sijui kama naongea na mtu hapa.
Amen.
Kwa hakuna namna ambayo utamshawishi Mungu akutumie, utamshawishi Mungu akuinue, utamshawishi Mungu akutengeneze. No. Mungu kabla hajaja kwako lazima wewe uandae. Waandae nini? Mungu akiwaangalia moyo, mahali pa kushukaga, mahali pa kuja kukaa, mahali pa kuja kuishi. Mahali pa kuja kuishi ni moyo wako. Moyo wako ni kiungo muhimu sana. Ndio maana Mungu anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kuliko hilo wigi, kuliko ndoa yako, kuliko mume wako, kuliko, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Amen.
Linda huo moyo kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi za nini? Za uzima. Chemchemi za uzima kwenye maisha yako hazitoki mbali, zinatoka kwenye moyo wako. Sasa ili kuwa kunatoka chemchemi, lazima ukubali moyo Ufunikwe, yaani pendo la Kristo lijaze huo moyo. Hey! Sema moyo ujazwe na pendo la Kristo, Ili vingine vikose nafasi pa kukaa.
Moyo ujazwe na pendo.
Hasira ikose nafasi pa kukaa. Kiburi kikose nafasi ya kukaa. Wivu ukose nafasi ya kukaa. Chuki zikose nafasi ya kukaa. Adona kama naongea na watu hapa leo.
Yes.
Wivu huwezi kukosa nafasi ya kukaa kama unapenda. Hasira haiwezi ikakosa nafasi. Nataka nikwambie kitu cha kweli kabisa. Pendo likijaa kwenye moyo wako, vingine vyote vinakosa nafasi, vinakosa mahali pa kukaa.